Mwalimu Kasian Masabo ndio mwalimu wa ukarabati shuleni. Kina matundu matatu na ukikiangalia kimeshatitia. Mwanafunzi yote akikitumia ni hatari kwa maisha yake. Kwa hiyo hapa inasababisha kwanza idadi ya wanafunzi, tuna wanafunzi 1051. Kwa hiyo shule ina matundu 11, lakini haya matundu matatu yashatitia. Tukigeuka upande wa kulia tena matundu matatu tena yameshaishia, ambayo ni hatari. Mwanafunzi akitumia anaweza kupata madhara makubwa sana. Ukiangalia vizuri zaidi ukuta unataka kuondoka. Kwa hiyo athari kubwa iliyoko hapa mbele yetu ni kwamba tunaweza kupoteza watoto kutokana na vifo, kutokana na vyoo hivi kuwa na vichafu, kuwa na matatizo ya kubomoka, kutitia, ambayo ni hatari kwa maisha ya wanafunzi. Uzuri zaidi, choo kingine cha tatu kina matundu matatu, nacho pia kimeonesha dalili ya ukuta wake kuanguka. Na ukuta huu ukianguka kwa mwanguko mwanafunzi ni hatari kwa maisha yake pia. Kwa hiyo tuna tatizo la vyoo hapa shuleni. Kwa hiyo maana yake tumebaki na vyoo matundu 6 tu, ambayo ndiyo yale kule ambayo ndio kinatumika. Kwa hiyo wavulana wanatumia matundu matatu na wasichana wanatumia matundu matatu. Kati ya hao tuna watoto 1150. Sasa ukiangalia mbanano ni mkubwa mno. Lakini kwa bahati nzuri, kwa juhudi ya shule tumeshaonesha juhudi moja, nafikiri tuondoke. Shule kama shule tumetoa shilingi 300,000 kutokana na mifuko ya kujitegemea. Tumechimba shimo ambayo tunategemea msaada mkubwa kutoka kwa wananchi. Sasa mpaka dakika hii ndio mwanzo tunaongea na wanakijiji, sorry, na wadau ili tuweze kupata msaada ili jengo liweze kukamilika. Shimo letu ni hili hapa. Tunategemea kujenga choo cha kisasa cha matundu 6. Kama tutafanikiwa kwa mkutano huu, basi matunda yake tunaweza kuyapata. Kwa hiyo nguvu ya wananchi ili tuweze kupata jengo la kisasa na vyoo vya kisasa matundu 6, gharama yake ni milioni 7. Na tukawa tumepiga mahesabu kulingana na idadi ya watoto kwamba kila mzazi anatakiwa achangie shilingi 7,000 ili tuweze kujenga choo cha kisasa ili wanafunzi waweze kuanza kukitumia. Hivi sasa tuna matundu 6, matatu wanatumia wavulana na matatu kwa kule wanatumia wasichana. Unaona? Kwa hiyo hapa tuna matundu matatu. Kwa hiyo hali halisi ya upungufu ni mkubwa wa vyoo kwa shule yetu ya Nyachenda. Kwa hiyo tatizo lililojitokeza vyoo mpaka kutia ni kutokana kwanza na ujenzi usio makini pamoja na mvua zilizokuwa zinanyesha kubwa sana za mwaka jana. Kwa hiyo hatimaye vyoo vile tulivyovionyesha vimetitia. Mimi kama mtaalamu, kwanza tumekaa na wazazi tukashauriana kwamba at least kila mzazi mwenye mtoto achangie shilingi 7,000. Na wakati huo huo wazazi walikubali na wengine wameshaanza kuchangia, na hatimaye tukisha kulingana na bajeti yetu, maana yake watoto kama wazazi wote watachanga kulingana na idadi ya watoto, tutaweza kufanikisha kujenga choo cha kisasa chenye matundu 6 zaidi. Hii ni kutokana na hamasa. Tunachotaka ni hamasa, wazazi waone umuhimu tatizo tunaweza kufanikisha. Mfano mzuri ni wadau wa timu ya Yanga. Wamejitolea, wametuletea mifuko 9 ya saruji kwa ajili ya kuanzia foundation. Kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza tu wadau wengine wangeweza kupatikana, basi hili tatizo tungeweza kuepukana nalo.
Kweli mimi kama mwenyekiti wa kamati ya shule inanihuzunisha, inaniumiza kwa sababu mimi ndio kiongozi ambao pia baada ya tatizo hili la choo nilipewa taarifa kama mwenyekiti wa kamati, lakini pia nilikuja haraka ili kuja kuona tatizo baada ya choo hiki kutitia ambacho nakiona hapa mbele. Lakini baada ya kufika mahali hapa, mwalimu wetu mkuu pia alipeleka taarifa kwa mtendaji wa kijiji na mwenyekiti. Wote hao kwa bahati nzuri tarehe 5 mwezi wa 5 waliweza kufika hapa kushuhudia tukio la choo kutitia. Lakini baadaye tulienda ofisi ya mtendaji wa kijiji ambapo huko tulikana kujadili, mtendaji akatupa maelekezo kwamba kama shule ninyi mnajipangaje. Mimi kama mwenyekiti niliweza kujibu majibu mepesi tu, nikasema nitaenda nifanye kikao cha dharura ili tuangalie ni jinsi gani. Kwa hiyo mtendaji alituelekeza kwamba angalau sasa shule wachimbe shimo. Niliita kikao cha dharura cha kamati ambacho hapo moja kwa moja Tuliweza kukaa na kuidhinisha hiyo fedha iweze kupatikana na tukatafuta wataalamu wa kuchimba shimo tuliokuwa tumeelekezwa kuchangia shilingi 7,000 kwa ajili ya ujenzi wa choo cha kisasa ambayo kingewasaidia watoto hawa. Lakini kwa bahati mbaya sana michango hiyo pia imesuasua mpaka saa hizi. Ndio maana baada ya kuona imesuasua, leo hii nimeita tena kikao kingine cha wazazi ili tuangalie changamoto ni ipi, lengo kubwa tuweze kufanikisha choo chetu kiweze kujengwa, mwisho wa siku watoto wapate sehemu ya kujisaidia. Mwitikio wa wazazi ni changamoto na kila mmoja ana maswali yake. Hapa kuna watu ambao wameitikia, lakini hata hiyo 7,000 wapo ambao tayari walishachangia, lakini wapo wengine bado wanapotosha sehemu ya maendeleo, pia wapo wanaopinga. Vyoo vipo aina mbili na vyote tayari kila choo kina denja yake. Kimoja kimetitia lakini kingine kimepasuka. Baada ya kuona kuna upungufu wa matundu kulikuwa na mgawanyo. Unaona choo hiki ambacho kimetitia ni choo ambacho kilikuwa kimejengwa na upande mmoja wa kitongoji cha Vogo. Kile nachoona ambacho kimepasuka kilikuwa kimejengwa na upande wa pili wa kitongoji cha Fugwe. Kwa hiyo kwa pamoja walikaa wakaona kwamba kila kitongoji kiweze kusimamisha angalau matundu matatu ya choo. Lakini kwa hili, kwa sababu ilikuwa ni dharura, tulichimba shimo moja. Nilitarajia kiishe mwezi wa 10 kwa sababu huu ni mwezi wa 9 mwishoni. Mwezi wa 10 kilipaswa kiishe kwa sababu kuzingatia hali ya hewa, muda si mrefu mvua zitanyesha, na zikinyesha inaweza kuwa hatari pia kwa ajili ya shimo lile, linaweza likaharibika, lakini usalama wa watoto pia unaweza kuwa mdogo.
Unazungumziaje juu ya choo hiki ambacho kimetitia? Vyoo viwili tunaona vimetitia, kimoja tu ndicho ambacho kimebaki. Je, wewe unaelezeaje juu ya vyoo hivyo ambavyo vimetitia?
Kwa kweli kwa vyoo kama hivi vya shule ya msingi ya Nyachenda, naona hali sio nzuri, kwa sababu vyoo viwili vyote vimetitia. Wakati wowote kunaweza kuwa na hatari, watoto wetu wanaweza kudumbukia hapo kwenye hivyo vyoo, tukapata hasara sana kubwa, kwa sababu sisi kama wazazi tulikuwa tumeelekezea tuingie angalau kwenye mchango, tuchangie hela kama kwa kila mtoto kama 7,000 hivi, ili kwa ajili ya ujengaji wa vyoo vyetu vya shule ya msingi Nyachenda.
Maksimamu yangu nazungumza hiki choo ambacho kimetitia, tujaribu kuharakisha tujenge choo cha sasa hivi cha muda, maana tukichukua choo kikubwa cha kisasa kinachukua muda. Wazazi wenzangu wana mwitikio wa kujenga choo cha muda kwanza ili kunusuru maisha ya watoto.
Mimi kama mzazi wa wanafunzi hapa Nyachenda, mimi mawazo yangu makubwa ni kutaka kufanikisha kwa mchango wa shilingi 7,000 ili kuweza kuboresha huduma ya vyoo vya shule pamoja na kutaka hali ya afya ya watoto kwenda vizuri. Na tumekubaliana kwamba hiyo 7,000 tutachangia haraka sana ili tukamilishe ujenzi huo.
Tatizo hili lilitokea kwanza kuchoka kwa vyoo vya awali vilikuwa na muda mrefu. Alafu kingine vyoo vilikuwa vinajengwa vya dharura ambavyo havina utaalamu wote ule wa kitaalamu kwa ajili ya kuhimili ardhi iliyopo maeneo haya. Kwa hiyo vinatetea ghafla wakati wa masika. Kwa hivyo basi tatizo hili ni kubwa zaidi, lakini baada ya kugundua hilo tulikuwa tujafahamu, tumeona kwamba kumbe tatizo kama ni hilo basi tujenge vyoo vya kudumu ambavyo sasa vinakuwa na sinki, halafu sinki ile kubwa ambayo itaingia choo eneo moja na matundu yanakuwa mengi zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tujafahamu, lakini tulipokaribisha wataalamu wa mazingira ya vyoo na eneo lenyewe husika wakatushauri vyo, tukabidi tufanye, kwa sababu vyoo vya muda vingi tunachimba lakini vinatitia. Tulikuwa hatujui tatizo hilo. Kwa hiyo tumeshaligundua na tatizo hilo ndio tunaendelea nalo kuisolve. Ili fedha hiyo itathminiwa ni kiasi cha milioni kama 7. Kwa hiyo kulingana na idadi ya watoto waliopo shuleni, basi mgawanyo huo unaenda kwa kila mtoto, tunapatiwa fedha na choo cha sasa kinaweza kujengwa. Mahudhurio yamepungua kwa kiasi, kwa sababu kwanza watoto vipindi vyote hawawezi kumaliza hapa shuleni. Ukimhoja na kuambia ni kwa kujisaidia. Baada ya maanake pale saa 4 kamili tunakuwa na pumziko, na wengi huwa muda huo wanaenda kujisaidia sana. Unaona, ndio muda wa pumziko. Kuzunguka shule hapa kuna
Kuna vitafuno mbalimbali wanakuwa wanatumia tumia, wazazi wanapa hela wananunua saa ya pumziko ile. Baada ya pale unakuta mfano wanapanga foleni chooni kwa ajili ya kujisaidia. Sasa ile pale kuna wengine wanatoroka wanaenda kusaidia kwao. Kuna baadhi wanaenda kusaidia kwenye vichaka, unaona, pembeni na shule. Kwa hiyo kuna kuzunguka maeneo ya shule vinyesi vimejaa, unaona. Kwa hiyo huyo atakosa vipindi vinavyofuata baada ya pumziko. Ukimbaini vizuri akwambia baada ya pale nienda haja, wamesongamana sana, anataka kujisaidia, mwingine anaona aibu, ni mstaarabu, anakimbia nyumbani. Sasa akishatoka nyumbani kule, akija kipindi kile kinachofuata anakikosa. Kwa hiyo akishakikosa maana yake ni pengo pia, unaona? Kwa hiyo maana sheria inakuwa imeharibika. Kwa hiyo sheria ya shule ina utaratibu wake kwa mwanafunzi, lakini kwa sababu hiyo sasa unashindwa kutathmini kwa sababu nini? Kwa sababu siku yenyewe tunashuhudia ile mida ya saa 4 foleni ni kubwa, kwamba mbona hamtoki chooni? Mwingine yupo kule hajatoka na mimi nataka kujisaidia. Kwa hiyo ni upungufu huo. Na choo ambacho kinatumika sasa hivi ni choo ambacho ni cha zamani kabisa, ambacho kimejaa juu nacho, unaona kinahitaji mfano choo kile pale kifanyiwe ukarabati na kinyesi kile kiweze kutolewa, au mbinu mbadala zifanyike kishuke chini, unaona, ambapo mpango wa shule ulikuwa ni kununua chumvi. Chumvi inasaidia zaidi kushusha choo, kwa sababu watakuwa na mwezi mzima wako nyumbani, wakifungua kioo kiko chini, na hiki ambacho tunaangalia kijengo cha kisasa kiwe ambao kinaendelea vizuri kujengwa, wakati wakitumia kile basi na hapa kiishe kwa muda.
Kwa ufupi, naweza nikaeleza kwamba wazazi wenyewe walikubaliana kuchangia kwa kila mtoto shilingi 7,000, lakini sasa hivi mwitikio unaonekana bado uchangiaji wake ni kwa kiasi kidogo. Kwa mfano kama choo hakitakamilika, watoto wanaweza choo kinaweza kikatitia. Kwa mfano mtoto akiwa ameenda kujisaidia anaweza kudumbukia. Halafu shida nyingine ambayo inaweza kutokea, kuna shimo ambalo limeshachimbwa linahitaji kufukiwa. Kwa sasa kwa kuwa hela bado haijapatikana, watoto wanaweza kulingana na michezo ya watoto, watoto wanaweza wakadumbukia mle na kusababisha madhara makubwa, hata kufia mle. Choo kama michango ingechangiwa kwa ufasaha na kwa usahihi, haraka sana funda lishapatikana, ujenzi wa choo ungeanza, na baada ya muda kama mwezi mmoja choo kikawa kinaendelea kukamilika. Mahudhurio ni hafifu kwa sababu watoto wengine wanapoenda kujisaidia kule wanajisaidia kwa kusubiriana. Sasa hiyo inapelekea watoto wanakuwa watoro, wengine wanakimbia nyumbani moja kwa moja, mahudhurio yanakuwa hayako vizuri.
Ni kwamba nachoona kwamba mapungufu ya matundu ya choo hapa shuleni ni makubwa. Kwa hiyo nawashauri sema kwamba wazazi waendelee kuchangia hiyo michango ambao wao wenyewe waliamua ili kusudi tusaidie kupata nini tundu ya choo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa wadau wa karibu ambao ni mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mratibu elimu kata, wana taarifa na walishawahi kufika hapa na wakatoa ushauri sema kwamba choo kichimbwe haraka, na ndio maana nguvu ya fedha ya shule ikachangia shilingi 300,000. Athari ni kubwa. Athari ya kwanza, shule kufungwa. Kama sio kufungwa shule, magonjwa yatalipuka kwa sababu watoto wanaingia kwenye tundu kimoja, watoto wengi. Alafu pili, ucheleweshaji wa vipindi, kwa sababu itabidi wapange foleni sasa, kwamba mtoto yule mdogo anaanza, anafuata madarasa makubwa ambayo itachukua muda mrefu, tutuwe sisi kufundisha kwa shida.
Tulianza kuvigundua tangu ambapo tulipofungua. Tulipofungua tulikuja tukakuta choo kimoja kimetitia, na walimu pia walitutangazia ya kuwa choo kimetitia. Kwa hiyo ni hatari tusije tukaingia humo, wanafunzi watapoteza maisha. Saidia, lakini tunajisaidia kwa usumbufu, maana unakuta chooni wanafunzi ni foleni. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanapoteza vipindi darasani. Wanafunzi wenzangu na washauri ya kuwa tuendelee kuvumilia hali, na kwa kuwa walimu walisema kwamba wanachangisha mchango na waweze kutusaidia kujenga kingine choo, tuweze kuvumiliana na hali iliyopo.
Tunapata usumbufu wa watu kujisaidia, kwa hiyo tunakuta ni wengi. Kwa hapo tulikuwa tunahitaji tena tujengee choo kingine, tunatumia choo kimoja.
Kwa hiyo tunapoteza vipindi darasani, unakuta foleni ni kubwa, unakuta tunasubiriana, wengine wanaingia afu wengine wanaenda darasani, wengine ndo wanaingia. Kwa hiyo unakuta tunapoteza vipindi darasani. Wengine wazazi wanasema hawana hela, lakini sisi tulikuwa tunaomba wazazi watusaidie kwa kweli kutuchangia ujenzi wa vyoo. Upande wa walimu wao wanaendelea na harakati za kujenga vyoo. Walituambia tusiingie vyoo vitadondokea, lakini pia walikuwa wameweka miti pale ili kuzuia vyoo visianguke.
Mimi ninachokizungumzia kwa sasa, nazungumzia kuhusu hii choo ijengwe, kwa sababu tunapoingia tulikuwa tunaingia kwenye hali ngumu za mvua.
Wananchi wana mwitikio mdogo kwa sababu wengine wanasuasua juu ya mchango kuhusu ujenzi huu wa choo. Kama choo hakitajengwa kuna athari ambayo inaweza kutokea, hasa hususan magonjwa ya mlipuko. Kuna wadhamini wa timu ya Yanga wameshatoa mifuko ya simenti. Mimi nashauri kwa jamii tu tuungane na kamati ya shule tuchangie mchango hii inayochangishwa shilingi 7,000 kwa kila mwanafunzi ili tuweze kufanikisha zoezi la ujenzi wa choo.
Asante. Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji husika ambapo eneo hili la shule ya msingi Nyachenda limo katika eneo la utawala wangu. Kwa kweli ni hali ya kusikitisha sana, hata ukiangalia vyoo vile vilivyotitia kabisa vimetitia kabisa, kwa sababu kutia kwake, kwa sababu vimekuwa na mzigo mkubwa, vimejengwa kwa teknolojia ya kizamani ambapo ukijenga choo halafu ukaweka ukuta, basi hata kama utakuwa umejengea matofali na nini, basi ule ukuta unakuwa mzito, halafu choo kinatitia. Ni hali ya hatari. Lakini pia kuna choo ya muda ambayo imejengwa tu, imechimbwa na kufukiwa na kujengewa matofali, haijajengewa chini, nayo pia imeleta mpasuko mkubwa sana. Ukiangalia mpasuko wake ni mkubwa, ambapo watoto wetu wanakaa katika hali ya uhatarishi muda wote ule. Na pengine katika kushauri sasa, ni shauri kwamba wananchi tulione hili kwamba sasa ili kwamba tu kuwatengeneza watoto wetu mazingira mazuri ambayo ni ya kiafya zaidi, basi tufanye mkakati, kikao ambacho tayari sasa tuko tunafanya kikao hiki, tunajadiliana juu jinsi gani tuweze kujenga choo ya kisasa, basi tutekeleze ili kwamba watoto wetu waweze kujistiri mahali ambapo ni pa usalama zaidi na mahali bora zaidi. Kwa kweli tayari kwa mfuko wa shule tulishachimba shimo kwa ajili ya choo hicho, shimo ya thamani ya 300,000. Ndipo sasa hapo tunapojadili namna ya kuendeleza kujengea kile choo, halafu tutatengeneza nyumba pembeni kwa ajili ya matundu ambayo sasa hiyo nyumba haitakuwa na uzito.
Mimi kwa majina naitwa Levocatus Leonce Simoni, ni afisa mtendaji kijiji cha Nyachenda. Nafikiri kwa habari ya choo cha shule ya msingi Nyachenda, kijiji tuna taarifa nacho. Choo kilititia, lakini kijiji tulifanya hatua ya kuwasiliana na mkuu wa shule kwa hatua za awali, ambapo kuna majukumu tulipeana. Tulikubaliana mkuu wa shule achukue capitation zilizopo pamoja na vyanzo vingine, aanze hatua za awali za uchimbaji wa shimo. Na mpaka sasa hivi ni kwamba taarifa ya uchimbaji wa shimo tayari kutoka kwa mkuu wa shule imeshakamilika, na sisi kama kijiji tunaendelea na hatua za ukusanyaji wa vifaa vingine kama vile benki ya matofali ambapo ipo kwenye hatua nzuri. Kuna hatua zingine zinazoendelea. Michango ya wananchi iko vizuri, wanaenda japo wanasuasua, lakini wanajitahidi kuchangia kwa sababu tupo kwenye hatua nzuri. Kiuhalisia, endapo kama vyoo havitokamilika kwa wakati, kuna athari ya magonjwa ya mlipuko ambayo yanaweza kujitokeza, na ndio maana hata sisi tunajitahidi kwamba kabla ya mvua tuwe kwenye hatua ya utekelezaji ili kuweza kupunguza athari hiyo.
Naitwa Nelson Leonard Bihogora. Swala la shule ya msingi Nyachenda, labda tuseme tu kwa mpangilio mzima tulivyoanza. Tulikaa kwanza vikao, tukaona Nyachenda kuna upungufu hasa upande wa vyoo, lakini shule ya pili ya Nyakasande ikaonekana kuna upungufu wa majengo ya madarasa. Vyoo pale Nyachenda tulikwenda tukavijenga, tukajenga choo ya matundu matatu, lakini baadaye kwa bahati mbaya vikawa vimetitia. Lakini hata hivyo tukafanya mpango wa kuchimba choo nyingine ambayo tayari kwa hatua ya shimo tulishamaliza, isipokuwa kilichobakia ni nguvu ya wananchi kuchangia mpango wa benki ya matofali. Maana yake mchango huo wa benki ya matofali ukikamilika, na hiyo choo tutakuwa tumeimalizia. Wananchi wanajitoa kwa kiasi kidogo. Nafikiri tunaendelea kuhamasisha kwa sababu kiasi kidogo kilichotolewa ndio hicho kimeanza kuchimba shimo. Lakini pia kuna vijana walijitokeza wakachangia kama 200,000, wapenzi wa timu ya Yanga, mashabiki.
Nao pia imetusaidia, ndio maana ya hatua hiyo ya shimo kumalizika. Lakini tunaendelea kuhamasisha ili tupate hiyo benki ya matofali tumalizie hiyo choo. Na kweli na sisi inatuuma kwa sababu watoto ni wa kwetu na kijiji ni cha kwetu. Vifaa vikikamilika nafikiri ndani ya wiki 2-3 kinakuwa kimekamilika.